Ilikuwa ni season 1 episode 1. Mwenezi atakuwa na season 4 katika nafasi niliyopewa kwa kipindi ambacho Mwenyezi Mungu atanijalia. Episode 1 tumemaliza, imeanza Geita, Kagera mpaka Mara. Tunaingia episode 2, season 1 episode 2. Tunaanza tarehe 13. Tutaanza katika mkoa wa Pwani, tunapiga back to back mikoa 10. Wanahabari, mjipange kuhabarisha. Watendaji wa serikali yuko kwenye mikoa nitakayopita, mjipange. Hakuna haya, ni wakati wa kazi na tuheshimiane kwa kazi. Mwenye kero na tatizo lolote ambalo ameenda kwenye ofisi za umma hajahudumiwa, tukutane kwenye ziara. Tunapiga Pwani, tunapiga Tanga, tunapiga Kilimanjaro, tunapiga Arusha, tunapiga Manyara, tunapiga Singida, tunapiga Tabora, tunapiga Shinyanga, tutamalizia na upande wa Simiyu kule Itilima. Hakuna kulala, chama kiko kazini. Kwa kama ni mtumishi wa serikali unajua kuna mambo hayajakaa sawa kwenye maeneo ambayo chama kitapita kupitia mwenezi, jiandae. Kama kuna mafaili kwenye ofisi yako ulikuwa huyafanyii kazi, huwajibu vizuri wananchi, jiandae. Nataka tuwasikilize wananchi, kwa sababu uhalali wa Chama cha Mapinduzi unatokana na kutatua matatizo ya wananchi. Niwatakie heri tena, baraka na fanaka, na niwashukuru kwa kuitikia wito wetu wa kuja kuungana nasi. Na wakati tunaenda 2024, rais wetu mpendwa atakuwa anatimiza miaka 3 ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama kitafanya mambo makubwa na kusimulia kazi nzuri na njema alizozifanya, ikiwemo na kuongeza na kukuza uhuru wa kujieleza na uhuru wa kukutana. Asanteni sana wanahabari.